Forward in Faith, songa mbele kwa imani, na ndivyo ambavyo watu wengi wanasonga mbele kwa imani pindi tu wanapofika kanisa la Forward in Faith mjini Makambako. Nipo na dada atajitambulisha yeye anaitwa nani na Mungu ameweza kumtendea nini katika maisha yake. Mimi naitwa Regina Mroe. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi naitwa Jacqueline Mgunda,
Umetokea wapi?
nakaa Kitisi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu amekutendea nini?
Kiukweli kilichofanya nishuhudie toka nimeijua hii madhabahu 2022. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye sijawahi shika hela. Yaani kwenye maisha yangu kutafuta pesa kwa mkono wangu nikafikisha milioni 1 ilikuwa ni kazi. Sikuwahi. Toka nazaliwa tumboni kwa mama yangu. Ila toka nimejua hii madhabahu, Mungu amenifungua. Nimeshika vitu ambavyo sijawahi shika.
Okay.
Nimeshika zaidi ya milioni 1. Na nimemwona Mungu amenipa vitu ambavyo sikuwahi, ambavyo niliviomba toka utoto wangu.
Ulikuwa unatamani uwe navyo.
Natamani, yani kuna muda unaona kabisa mwenzio umesoma naye anajenga, anafanya hiki, anafanya hiki. Lakini wewe kwenye maisha yako unakuta muda mwingine kama mtumwa mpaka ukope, na ukikopa marejesho yanakuwa ni taabu, unaingia mpaka kwenye mikopo mingine. Kitoka nimejua hii madhabahu, nilikuja hapa nikiwa na changamoto ya uzazi.
Okay.
Mungu alifungua vitu vyote mpaka saa hizi kiukweli Mungu ameshanifungua. Nashikaga pesa ambayo sikuwahi shika. 2022 ulikuwa ni mwaka wangu wa ushuhuda kumjua Anthony Mkane, ni baba wa wote.
Kwa hiyo amina.
Amenisaidia sana.
Na huo tatizo hilo la uzazi ilikuwa linakusumbua kwa muda gani na ukafanikiwa kwa muda gani?
Nilikuwa nasumbua kwa miaka 3, lakini nilipofika hapa ni kwa muda wa miezi 2 nilikuwa nimeshafanikiwa. Kwa hiyo tayari ushuhuda upo na umeshaenea sana.
Aha, sawa. Na katika upande huo wa kushika pesa ulikuwa unafanya shughuli gani na ni shughuli gani ambayo ilikukatisha tamaa ukasema mimi kumbe siwezi kushika hii pesa?
Nilikuwa nafanya biashara. Nafanya biashara, nachoma mkaa, nilikuwa napambana, baadaye nakuwa ni mtu wa kudaiwa, yani nilikuwa naishi maisha fulani ambayo kiuhalisia hayakuwa maisha yangu.
Ni ya madeni tu, unachukua deni huku unahamisha huku,
Ni ya madeni, ni ya madeni, nahamisha huku baadaye naenda huku, inakuwa ni fedhea tu.
au ulikuwa una vikoba vingi sasa?
Lakini kikoba nilikuwa nacho kimoja, lakini ilikuwa kipato changu ninachokitafuta na vile vitu ambavyo natumia ni tofauti.
Nacho ndo madeni pia.
Kwa kuna mkono wa adui.
Okay, sawa. Na pindi umeombewa kwa sasa unashika hata zaidi ya shilingi ngapi kwa mfano?
Naweza nikashikani kwa saizi hata ukiniambia bwana nikabidhi 500,000 milioni 1 ni kawaida. Zamani nilikuwa nikishika pesa 300,000 nayo nimeenda kukopa ndio nimeshika kwa pamoja kwamba hii ni 300,000.
Stress. Aha.
Inanizalishia tu madeni. Lakini toka nimejua hii madhabahu, sio niseme nini. Kwa kweli Mungu wa mahali hapa anatenda.
Piga piga. 3 million. Yesu amefanyia kicheko mtu hapo. Haleluya.
Najua kuna wanawake mnaishi kwa mikopo, mnaishi kwa marejesho. Na mwingine kausha damu, mnachukua kausha damu, mnaendeshea maisha yako, unafanya hiki, lakini mwenzenu toka nimeijua hii madhabahu niliacha kukopa.
Madeni hayakusumbui.
Niliacha kukopa toka nimejua hii madhabahu.
Okay.
Mwaka 2022 nilifunga, niliingia 23 na mtoto wangu nilipata, na niliacha kukopa. Ni mwaka wangu wa ushuhuda. Kiukweli ni Mungu amenitengeneza.
Asante. Una kipi cha kumwambia huyu anayekutizama kukusikiliza sasa?
Najua kuna wanawake, kuna wanaume, kuna kaka, kuna kina baba, mnapitia changamoto nyingi kwenye maisha. Unaweza kawa unapitia changamoto ya kifedha, unapitia changamoto ya ndoa, unapitia changamoto ya kukataliwa, unapitia changamoto ya kuumwa. Njoo mahali hapa kwa mtumishi wa Mungu Anthony Mkane, nyuma ya TANESCO. Mimi naye kuambia na zaidi ya shuhuda 3. Na nimemjua hapa kwa muda mfupi, lakini mambo mengi nimetendewa. Njoo mahali hapa, Mungu atakutumikia, utamtumikia Mungu na Mungu ataonekana juu yako.
Amina. Mimi nikushukuru sana, asante.
Amina.